Bunge limeidhinisha bajeti ya shilingi trilioni 2 na milioni 700 ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa bungeni mjini Dodoma. Akiwasilisha bajeti hiyo, Waziri wa Ulinzi Stargomena Tax amesema
Katika mwaka wa fedha 2022/2023, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imelenga kutekeleza mpango wa bajeti kwa kuzingatia dira na dhima ya wizara, Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, Mpango wa Tatu wa Maendeleo ya Taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-26, malengo na maendeleo endelevu, yani SDGs 2030,
aidha bajeti hiyo imezingatia Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022 2023.
Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na mwongozo wa maandalizi na mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.